Kwa majina mimi naitwa Woksi Makaihura, ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya wilaya Karagwe. Unyanyasaji kwa wazee, tunaposema unyanyasaji kwa wazee ni kile kitu ambacho anafanyiwa mzee ambacho kinaweza kumuumiza kimwili, kihisia, kiuchumi, lakini pia kingono. Unyanyasaji kwa wazee uko wa aina nyingi, lakini pia mimi nitasemea kwa uchache. Leo tuzungumzie ukatili wa unyanyasaji kwa wazee ambao ni wa kiafya kwanza. Hapa kwetu Karagwe kwenye eneo la unyanyasaji kwa wazee kuna ukatili wa kingono. Wazee wengi tunajua mtu akishazeeka anaumwa, kuna magonjwa mbalimbali, kuna tezi dume, kuna vitu vingine wanavipitia. Kwa hiyo wanajikuta wanakosa haki ya kushiriki tendo la ndoa. Na mara nyingi akisha kuwa kiuchumi hayuko vizuri, watoto wanamthamini mzazi mmoja, lakini upande wa pili hawezi kushiriki kwa chochote, ananyanyapaliwa, ananyanyaswa, anaonekana hafai. Kwa hiyo mwisho wa siku wazee wengi ndio tunaona wanakufa ghafla, wanapata mapresha, wanapata sukari, lakini mwisho wa siku na wengine wanakunywa sumu, anakunywa, lakini kuja kugundua kilichoko kuwa nyuma ni ukatili wa kingono. Hawezi kushiriki tendo la ndoa, amenyanyapaliwa, ananyanyaswa, anasema si bora tu nife, hakuna haja ya kuendelea kuishi. Inategemea, iko pande mbili. Kuna wanaolazimishwa na hawezi kufanya, ana changamoto labda na magonjwa na maradhi mbalimbali. Lakini pia kuna kundi lingine wananyimwa, hana sauti, na mara nyingi mzee kama hana chochote kiuchumi, yuko hana chochote, hana msaada, lakini pia mama wakati mwingine ana uwezo wake, ana uwezo hata wa kwenda nje. Ni mzee, kuna wazee wana mambo ya ajabu. Ni mzee ana miaka 60, ana miaka 70, lakini bado anahitaji vijana wadogo wadogo. Kwa hiyo mzee aliyoko ndani hananyimwa na inamuumiza sana kisaikolojia. Kwetu Karagwe, ofisi ya ustawi wa jamii, maximum kwa siku wateja tunaowatendi wanaofika kwa ajili ya usuluhishi, lakini pia kueleza matatizo yao wanaoyapitia, kwa siku hawapungui 15, 12, wakipungua 10. Lakini kati ya hiyo idadi ninayoitaja, kati ya watano mpaka wanne, unakuta ni kuanzia miaka 60 na kuendelea. Ndio aidha ameshtakiwa au yeye mwenyewe ameleta mashtaka yake, ambao unakuja kujikuta kwa mwaka tukitoa wale wengine miaka 60, uzee ni kuanzia miaka 60 kwenda juu, maximum hawezi kupungua wazee kwenye 105 au kwenye 90 na. Ni wazee ambao wale sasa ambao yamewafika shingoni, anaamua sasa ngoja niende kutafuta usaidizi, aidha niende ofisi ya ustawi wa jamii au niende ofisi ya katibu tawala au ofisi ya mkuu wa wilaya. Unyanyasaji unakuwa ni wa kiujumla, mwingine atakuja na unyanyasaji wa kiuchumi, mwingine atakuja wa kingono, lakini pia mwingine atakuja na wa kimwili, wanapigwa, ameumizwa, atakuja ana jeraha, anaamua kusema na kufunguka. Lakini pia mwingine ana unyanyasaji ule amepuuzwa, anaumwa, ukatili wa kisaikolojia, anahitaji kutibiwa lakini pia hataki. Kwa hiyo unajikuta ukatili uko wa aina mbalimbali na kila mtu anakuja na ukatili wake. Ila sasa unakuta idadi inatofautiana. Unauongoza ni wa kiuchumi, unafuata wa kihisia, unafuata wa kingono, lakini pia wa kimwili.
Okay. Nini ambacho unaona kwamba wazee wa sasa wakifanye ili kuepukana na huu unyanyasaji, wazee wenyewe?
Ninachokiona kwa wazee, watusaidie, I mean, uzee ni hazina. Wao wanakaa na watoto kwanza, wanakaa na wajukuu. Yale malezi, siku zote tunapokosea kwenye malezi kule chini, watoto tunawalea kwenye misingi ambayo sio salama, wana viburi, wanadharau, hajui mipaka yake. Lakini pia hatuwalei watoto kwa upendo. Maanake mtoto kama umemlea kwa upendo na maadili mazuri, hata ukiwa mzee hata acha kukutunza. Lakini akiwa mdogo, wewe recall ulifanya nini kama mzee kwa yule mtoto? Kwa wakati mwingine watoto wanapoteza upendo, wanapoteza uaminifu. Maanake mzee alivyokuwa mdogo hakuonyesha upendo kwa wale watoto, kwa na wao hawaoni umuhimu wa kuendelea kumtunza yule mzee. Kwa tukiimarisha malezi, tukawalea watoto katika misingi ya dini, lakini pia katika upendo, mwisho wa siku hawataacha kutulea na sisi tukiwa wazee. Wazee wengi wamejikuta wanaingia kwenye migogoro ambayo hata hawakutarajia.
Shusha hapo kidogo.
Mwisho wa siku yeye mwenyewe inamnyima amani na anaanza kujinyanyapaa. Imagine mzee amefikisha miaka 70, lakini anaiacha familia yake, anaenda kuoa mke mwingine. Mke anayemuoa ana watoto watano, ana watoto wanne. Ule mzigo anauleta pale kwenye familia. Kwa hiyo na wakati mwingine anajiongezea mzigo, anaanza kununua pampers, anaanza kununua nguo za mtoto. Wakati mwingine uchumi hana, gharama ambazo zingemsaidia kwenye matibabu akatibiwe yeye anapoumwa, anaenda kuhudumia watoto wa mwanamume mwingine. Na watoto wakikua wanarudi kwa baba yao, lakini yeye ameshindwa kuwahudumia wale alionao ndani, anajiongezea mzigo tena wa familia. Kwa hiyo unajikuta aishi kwenye matatizo.
Kisaikolojia anawaza hawa watoto wanakula nini, hawa watoto wanapasha kwenda shule, lakini unabebaje mzigo wakati baba yao na hawa watoto yupo? Umempenda mwanamke, basi mwambie arudishe watoto kwa baba yao, wewe uendelee naye na maisha mengine yaendelee. Lakini mimi siwashauri mfike huko kote, baki na familia yako ya awali kuliko kunajiongezea mizigo. Olea watoto wako na familia yako ya awali, achana na mambo mengine. Starehe haziishi mpaka tunaingia kaburini.
Okay. Kwenye watu 100 ambao mnawapokea kama kwa wazee, wapo ambao wanakuja kwa mfumo huu wa kujinyanyapaa, kujiongezea familia ambayo inakuwa mzigo kwao?
Ndio wanaokuja aidha ameletwa na familia nyingine, unakuta labda na wanawake wawili au na watatu, mmoja wapo anamleta, au yule mwenye watoto watano anamleta, anasema huyu mwanaume mimi hanipi matunzo. Unajiuliza kwanza, huyu mzee anazalisha nini? Hakipo. Ukiangalia hakipo. Unamuuliza unachohitaji ni nini? Mimi ameniacha, ameenda kuoa familia nyingine, ana watoto watano huko anawahudumia, lakini sisi hatuhudumii. Lakini mzee mwenyewe ukimwangalia kipato hakipo, ni zaidi ya kumuongezea stress na kutafuta kufa mapema.
Jina mimi naitwa Vincent Protas Bayaka Ijuka. Hizo changamoto wanapozipata, kwa sababu kuna baraza la wazee pale kijiji cha Bwera kwenye kata yangu, ikishindikana wanakuja kwangu, nimeshaongoza wazee kama watano kuwachukua kuzitatua hizo hayo matatizo. Na wanawakataza wazee wasitembee, wakae pale kama watoto, na wanawanyima lishe. Wazee wengine wana shida, wanapata hayo matatizo kwa sababu ya kutopata lishe bora. Kwa hiyo hizo ni changamoto wanazozipata, hawako huru. Washauri wazee wawe wananijulisha niende nitoe elimu pale kwenye familia zao. Na nimejaribu kutoa elimu, kuna wazee wengine nimewakomboa na familia imeanza kuwatambua. Kwa hiyo watazidi hizi taasisi ambazo zipo, watazidi kupata elimu na wawe wanasema, na sisi tunakuja tunawaelimisha, na kwa sababu tuko kwenye mradi huu mpya tutazidi kuwaelimisha ili wazee wapate haki zao. Ninawaambia kwamba wafanye mazoezi, wapalilie, na wakipatwa shida wasuluhishe migogoro ya nyumbani, na wasikae nyumbani, wao wanatembea, waende kusali, waburudike, wale vyakula bora kama mimi ninavyofanya.
Mimi kwa jina naitwa Ernest Bafanabio, ninatokea kijiji cha Bwera, kata Iguru. Kweli sisi wazee tuna matatizo. Mimi umri wangu ni miaka 73 na nimebahatiwa kupata watoto 8. Sasa mimi navyowasihi wazee wenzangu, sisi wazee wanaume tuna matatizo, hatutaki kusema hoja zetu. Ndio utakuta wanaume wengi wanajiua, wanawake wanaulizana, wanasaidiana, lakini sisi wanaume hatusaidiani. Tunakaa na kitu moyoni, nikisema nitaharibika, Nitaharibika kwa watu, kwa wakwe zangu, Sasa mimi nachowaonya wazee wenzangu, tusiwe na aibu. Kifo hakina mwelele mama, unaponyamaza unakufa. Kwa hiyo enda kwa wazee wenzako, waulize, wakupe wazo na uweze kufikiria utaishije. Miaka mifupi tuliyobakiza sisi wazee ni mifupi sana.
Asante mzee wangu. Yes, unaangalia mimi. Kitu gani kifanyike ili kuimarisha afya za wazee?
Sasa ndio kwanza nitangulize jina.
Yes.
Mimi naitwa Petero Kamanzi Ishibakaki, mwenyekiti wa kata ya baraza la wazee la kata Bweranyange, kijiji cha Kijumbura. Mimi ninachoshauri kwenye upande ili kunusuru wazee, kwanza tunaomba vituo vya afya viwe dirisha la wazee, lakini wahudumu wetu wao ni wazee, sio vijana. Tunaomba serikali itoe kila zahanati uweke mzee wa makamo kupokea wazee wenzake, kwa sababu unakuta unakaa pale dispensary, huduma utaipata, lakini utaipata muda umefanya nini, unashindikana. Lakini la pili, kuna wazee, hii bima ya afya ni kweli unapomwendea mganga akuhudumia, anataka kwanza umuonyeshe bima ya afya. Una bima? Sema mimi sina bima. Sasa kama una bima nitaandikaje madawa? Sawa, utapewa huduma, lakini unaona kwamba basi ni kuhurumia. Ni vizuri wazee wapate vitambulisho vya kupata huduma ya afya ndani ya zahanati, hata nje ya zahanati. Lakini lingine ambalo nilisikia kwamba wazee tunaonyeshwa kwenye upande wa nani umaskini. Ni kweli, lakini mzee uzalishaji wake sasa hivi ni mdogo.
Tunaomba angalau wafugaji wadogo wadogo kama mbuzi au hata ng'ombe wa maziwa unaweza kumnusuru katika hali mbaya ya nini ya kiuchumi. Lakini la mwisho ningelishauri kwenye maofisi za vijiji, ofisi za kata, vyombo vya maamuzi ndani ya kata au vijiji, pawepo wazee wahudhurie kwenye vikao hivyo ili wawakilishe wazee wenzao kwenye ngazi za nini, kwa sababu kwenye vijiji na kata wazee wanapuuzwa, hawashughulikiwi. Mimi ndio ushauri wangu, nachoomba kwamba serikali iangalie, lakini vile vile la mwisho kabisa iangalie kwa makini, angalau huyu mzee basi pawepo kuwa mara kwa mara wanatembelea, wanafanya nini, wanaongea naye ili wambadilishie mawazo, ili kutokana na mawazo ya kuwa mbali zaidi.
Asante mama, naona nataka kuzungumza kidogo hapo, utakuwa umeniangalia mimi,
Asanteni sana.
Haya,
alafu uniambie hizo changamoto za kiafya wabibi ambazo mnakumbana nazo. Tuendelee kwa majina.
mi naitwa Imakulata Pastori kutoka kijiji Kigarama, ni mshauri wa wazee.
Ndiyo, changamoto zipi za akina mama mnakutana nazo hasa wabibi
Changamoto tulizonazo sisi wazee, tuna watoto wengine unakutana na watoto 6, 7 na wengine ni wafanyakazi, lakini wazazi wake hawana bima ya afya, na wakiugua wanaugua nyumbani, anapelekwa zahanati, hospitali kama Rwambezi, anarudishwa nyumbani. Yaani anapofariki wazazi watoto wake wanaitana hata na marafiki, wanakuja nyumbani, wanafanya matanga, wanachinja ng'ombe, wanakunywa mabia, lakini wazazi hawatushughulikii
wakiwa wazima?
tukiwa wazima. Lakini kifo ni harusi, sio msiba. Siku hizi kifo kimekuwa ni harusi. Wanaanza kutambulishana vyeo, huyu ni mtoto wake anakaa Arusha, huyu ni mtoto wake anakaa Mbeya, lakini wakati wa kuugua hawaji hata kumkuta Nyakahanga, anakufa kama mtu ambaye hajazaa.
Simama. Majina?
Majina nimeshajitambulisha, Imakulata Pastori kutoka Kigarama.
Ndio. Asante mama. Yes, tuendelee kwa majina, alafu niambie changamoto ambazo zinawakumba wazee. Yes, uniangalie mimi. Yes, kwa majina.
Kwa majina naitwa Asnati Tobias, ni afisa lishe, nimetoka ofisi ya mganga mkuu halmashauri ya wilaya Karagwe. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakumba wazee. Changamoto iliyo kubwa zaidi ni kwenye ulaji usiofaa. Wazee wengi hawali chakula kuzingatia kwenye makundi sita ya chakula. Kuna makundi sita ya chakula ambao kila kwa uwiano sahihi inasababisha wazee kupata hata magonjwa pia yasiyo ya kuambukiza. Sasa wazee wasipokula chakula kutoka makundi sita ya chakula inaweza ikasababisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ambayo hii sababu iko katika uwezo wao. Pia sababu nyingine ambayo inasababisha wazee, sababu nyingine ni kuto kufanya mazoezi. Kwamba wazee wengi wanabweteka majumbani, hawajishughulishi na kazi mbalimbali za mikono za kuwatoa jasho, hawatembei, hawafanyi mazoezi. Hii pia inasababisha wazee kupata hata pia magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza. Kiafya, sababu nyingine ambayo inasababisha wazee ni msongo wa mawazo. Wazee wengi wanakuwa na msongo wa mawazo, wanaweza wakawa na mali, wanaweza wakawa na mashamba, wanakuwa na msongo wa mawazo. Hii sababu inaweza ikapelekea wazee wengi kuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hizi sababu ambazo nimezitaja, wazee, hii ipo ndani ya wazee wenyewe, wanaweza wakakontrol kiafya na wakaishi muda mrefu.
Okay.
Asante.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kuna masuala ya kiafya ambayo wazee inabidi waache kujinyanyapaa.
Kwa namna hiyo naweza kusema hivyo, kuna masuala ya kiafya ambayo wazee wanatakiwa wasijinyapae, wakakaa wenyewe kwa upweke, wakae katika mazingira ya kujichanganya na wengine, kuongea kwa pamoja na kushirikiana na jamii, wasikae wenyewe wapweke wapweke, kwa sababu watakuwa na mawazo, watakuwa na
Msongo wa mawazo.
msongo wa mawazo.
Okay. Nataka nipate ladha ya kwamba kuna masuala ambayo yanabidi wafanye wazee ili wasijinyapae, kwa mfano kuimarisha afya zao Kama hiyo kufanya mazoezi, kuzingatia ulaji wa vyakula, nipata kukarata. Umenielewa konsani yangu? Yaani kwamba kwenye kuimarisha afya za wazee, wazee kuna vitu ambavyo inabidi wasijinyanyapae wao, viko ndani ya uwezo wao. Kwa mfano kama kufanya mazoezi, kuzingatia mlo kamili, itawasaidia wao kuimarisha afya zao na kupata muda mwingi wa kuishi.
Asante. Wazee wanatakiwa kwanza wale vizuri, wazingatie ulaji wa vyakula kutoka kwa makundi sita chakula, lakini sana sana hasa tunahimiza wale vyakula vyenye makapimlo, nyuzi nyuzi kwa wingi, ambao ni kundi la mboga mboga na matunda. Wakila kundi kundi na mboga mboga itawasaidia kukinga mwili, kwa sababu ina vitamini na madini, inakinga mwili dhidi ya maradhi. Kwa hiyo tunashauri sana wazee watumie ili kundi kula mboga mboga na matunda. Na pia tunashauri wazee waepuke ulaji wa vyakula vyenye sukari kwa wingi, vyenye chumvi, vyenye mafuta, wale kwa kiasi kidogo, ili kuepuka pia magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Okay. Kuna umuhimu wa wazee kufanya mazoezi?
Ndiyo, nasema kuna umuhimu wa wazee kufanya mazoezi kwa sababu mwili unapojishughulisha, mwili unatoa jasho. Mwili ukitoa jasho inasaidia pia mwili unakuwa imara.